Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, hatimaye siku ya leo kikosi cha Kaizer Chief kimeweza kuwasili nchini Tanzania ikiwa imebaki siku moja kuelekea katika mchezo wa robo fainali mzunguko wa pili dhidi ya Simba Sports Club. Ifahamike Kaizer Chief wameweza kutua nchini salama salmini na wanajivunia kuwa na mabao manne, ambapo mabao hayo manne waliweza kuyapata katika uwanja wa FNB kule Afrika Kusini, ambapo walicheza mchezo wa kwanza tarehe 15 ya mwezi wa 5 2021 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kaizer Chief kikosi kimeweza kutua kwa ajili ya kuja kukamilisha mchezo wa mwisho, lakini ifahamike kikosi hicho kimeweza kuwasili na siku ya leo na kesho kitaweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utachezeka majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa. Ikiwa kikosi hiko kimetua, tunaona kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba. Hapa tukienda kumwongelea Kalama Billiant, kwa upande wake huyu mchezaji ni majeruhi, amechanika nyama za paja. Ukiachana issue hiyo, basi tunaona kikosi hicho kimeweza kutua, lakini kocha mkuu wa kikosi cha Kaizer Chief Gavin Hunt kwa upande wake ameweza kusema kwamba wataweza kuifunga Simba nchini Tanzania kwa sababu ana wachezaji ambao ni wasumbufu na vile vile anawatambua kwamba Simba ni timu bora na ina wachezaji wazuri, lakini pamoja na hayo haiwezi kuwazuia vijana wake kuifunga Simba katika mchezo huu wa marudiano. Hapa amesema kwamba wataingia kwa tahadhari kubwa kama wageni katika mchezo huo, lakini ana wachezaji wake bora ambao ni Samir Novich, Matho Manyama na Zulu na wengine wengi ambao wanaamini wataweza kuisaidia timu ya soka ya Kaizer Chief kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Ukiachana na issue hiyo, basi tumemuona meneja masoko ndani ya kikosi cha Kaizer Chief. Hapa tukienda kumuongelea mwanamama Jessica Motaung, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno baada ya kufika nchini Tanzania. Kwa upande wake amesema kwamba ana wasiwasi sana kuhusu baadhi ya mambo yanaweza kujitokeza na figisu figisu zile ambazo anaweza kufanyiwa, lakini hata hivyo amemaanisha kwamba kikosi chake hakitoyumbishwa na hizo figisu figisu. Kilicho kwao ni muhimu ni timu kuendelea kuwa makini. Bila kusahau amesema kwamba anaona sasa hivi kuna nchi nyingi zina changamoto la janga la corona, lakini wao wamejipanga na watahakikisha kwamba kikosi chao kitafanya vizuri kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huo ni wasiwasi wake juu ya mapokezi ambayo wameweza kuyapata kutoka jijini Dar es Salaam. Na kwa upande mwingine kikosi cha Kaizer Chief kimeweza kuingia kambini, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni rekodi ambayo Simba wanayo mpaka sasa. Mwaka 1979 kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza na Mufulira Wanderers kutokea Zambia, lakini kwa upande mwingine mchezo wa kwanza Simba walifungwa bao 4-0 ugenini, kisha wakaja kupindua meza kwa kushinda bao 5-0. Kwa hiyo mwaka huo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa kupitia kwa msemaji wao Haji Sunday Manara, wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, na Simba wamepanga kupindua meza kibabe, watashinda goli nyingi. Manara ameweza kujinadi kwa maneno kwamba wameweza kuifunga Yanga ikiwa na mashabiki wengi, waliweza kuwafunga goli 4. Wameweza kuifunga timu ya soka ya AS Vita, timu ngumu barani Afrika, bao 4. Kwa hiyo akiamini kwamba kikosi chake ni bora, kikosi chake ni kizuri, basi kitaweza kuibuka na ushindi dhidi ya Kaizer Chiefs. Amesema tushike maneno yake yeye kama msemaji wa Simba, basi mara nyingi akiongea vitu huaga vinatokea. Huyo ni Manara, lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha Kaizer Chiefs kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kujinoa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kama unaamini Simba wataibuka na ushindi, gonga like kisha tuambie Simba itashinda bao ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.